Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Binti wa TB Joshua kuolewa Arusha. Binti pekee wa mhubiri wa kimataifa kutoka nchini Nigeria alimaarufu TB Joshua atafunga ndoa Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021 katika jiji la Arusha. Binti huyo ajulikanaye kwa jina la Sarah ataolewa na kijana wa Kichaga aitwaye Brad Moshi. Ndoa itafungwa katika kanisa la RC Unga Limited na kufuatia na tafrija ya kukata na shoka pale AICC. Aidha, katika nchi yetu ya Tanzania hatujazoea sana pale inapotokea mtoto wa mtu maarufu au wa mtu tajiri kutoka nchi nyingine kufunga ndoa katika nchi yetu. Walio wengi ambao tumekuwa tukishuhudia ni wale ambao wanasemekana watoto wa matajiri ambao hata hivyo hawafahamiki, kama vile ambavyo tulishuhudia mapenzi kati ya Ben Pol na Anerlisa, Diamond Platnumz na Zari the Boss pamoja na Alikiba na mkewe. Hii ya mtoto wa Kinigeria nadhani itafunika zote hizo ambazo zimekuwa zikitendi katika mtandao katika kipindi kirefu sana. Hata hivyo, baada ya kuiona hii habari nikaamua kuzama zangu mtandaoni na hiki ndicho nilichokishuhudia. Aidha, wazee wa mtandaoni wamehoji endapo siku hiyo ya harusi kutakuwa kuna bia, kwa kuwa anaona mume mtu ni toka RC na wao kwa wanavyoifahamu RC eti kwa inaruhusiwa unywaji kidogo wa pombe. Na kuna mwingine anaitwa Hassani Hassani, yeye haamini kila ambacho kitatokea na kitakapotokea anatamani sana ashuhudie live. Ni kweli mbongo kamkamata Mnigeria au ni mapicha picha ambayo imekuwa akifanyiwa sana na wasanii wetu? Katika kuendelea kupitia, mtu mwingine ambaye jina lake ni Salome Batuli, yeye amesema kwamba dada zetu wa Kitanzania tunafeli wapi hadi Mtanzania anaenda Nigeria? Ina maana hapa watoto wazuri hawapo? Kama pesa, mbona familia nyingi hapa zina pesa? Kama umaarufu, mbona familia nyingi zina umaarufu? Iweje awaache wote aende Nigeria? Tanzania tujitume, tusizubae zubae kila wakati. Wale wanaostahiki kuwa wachumba zetu waende kuoa mbali. Mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Lavu, yeye amecomment kwa kusema ni sifa tu za wabongo, watoto wa kike wazuri walioumbika ambao wanapaswa hasa kuolewa wapo wengi tu, ila kutokana na wabongo wamekuwa na mbwembwe, hasa ili kabila letu la Wachaga, na ndio maana wakaamua kukimbilia kwenda hadi Nigeria. Kwa kuhitimisha habari hii, je, wewe una maoni gani? Inakuwa vipi mtu wa nchi moja kwenda nchi nyingine kutaka umaarufu, swala tu la pesa kwake ama nini? Waweza kucomment ili na sisi pia tujue.